Tupo ndani ya jengo la stesheni ya JPM hapa Dar es Salaam. Leo mtazamaji, nataka nikuoneshe kitu kingine muhimu sana ndani ya jengo hili la stesheni. Ni hifadhi ya mizigo. Mahali hapa ndipo ambapo abiria unaweza ukahifadhi mzigo wako hata kama hausafiri leo. Pengine una safari ya kusafiri kesho, ama umekuja asubuhi unahitaji kusafiri jioni, utahifadhi mzigo wako hapa. Hii ni floor ya pili ama ni gorofa ya pili, mahali ambapo ipo ofisi ya kuhifadhi mizigo. Lakini treni inaweza ikaingia kama hivi, umeiona eh? Treni inaingia kama hivi. Ikatokea bahati mbaya wewe abiria umesahau mzigo wako. Basi ukisahau mzigo wako wala usipaniki. Njoo mpaka floor ya pili, njoo ulizia mzigo wako, taja vielelezo ambavyo vinaonyesha ule ni mzigo wa kwako, kisha utapewa. Sasa mtazamaji, leo nataka tupate elimu hii kuhusu chumba hiki cha uhifadhi wa mizigo. Mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV.
Hapa tunahusika na kuhifadhi mizigo ya abiria ambao amesahau kwenye treni au amekuja katika ofisi zetu, amekuja kwa ajili ya kukata tiketi, pia amesahau, tunahifadhi mizigo hiyo. Abiria atakapokuja kuitafuta mizigo yake atakuja kuipatia katika ofisi hii hapa. Pia tunahusika na kuhifadhi mizigo ya abiria ambao wanataka kujiandaa na safari baadaye. Anakuja anahifadhi mizigo, tunampatia control number, analipia kwa huduma shilingi 5900 kwa masaa 24. Wananchi wengi wanafurahi sana kuwekea huduma hii kwa sababu asilimia kubwa unakuta wana mizigo mingi lakini wanashindwa pa kuhifadhi. Mtu anapata shida, anataka kuja kuhifadhi, anakata tiketi yake, baadaye jioni asafiri, hana sehemu ya kuweka. Kwa hiyo anashukuru sana tulivyowekea huduma hii. Ikifika jioni anakuja anachukua mizigo yake kuliko kwenda kutoka nao kuanza kuzunguka nao. Kwa hiyo hapa imekuwa ni sehemu nzuri sana kwa abiria wetu na wanashukuru sana, na gharama zetu ni wanazimudu.
Aha, sasa kama ambavyo nashuhudia abiria ndio hao mtazamaji, wanakwenda kuulizia hatua mbalimbali za uhifadhi wa mizigo katika stesheni hii ya JPM jijini Dar es Salaam. Lakini kwa nini tusiwaulize wao wanaionaje huduma hii? Hebu njoo mtazamaji, taratibu, karibu mtazamaji. Wow, brother, mambo vipi?
Safi brother, kwema?
Eh bana, kwema? Na kuona upo hapa katika eneo la hifadhi ya mizigo.
Nashukuru sana. Ndio.
Unaulizia nini?
Nilikuwa naulizia, najua kwamba kwenye sehemu za hizi kama hizi za usafiri kuna kuwa na masharti au kuna kuwa na maelekezo ya ukubwa wa mzigo.
Ndio.
Saa ingine mzigo wangu unaweza ukawa umezidi kilo. Je, naweza kupunguza zile kilo zilizozidi nikaacha hapa alafu nikaenda safari yangu nikirudi nichukue?
Ndio. Amekujibuje?
Dada nilikuwa tunaendelea kuongea naye jibu aha.
Lakini jibu ni ndio. Kwamba mzigo ukitokea umezidi labda, alafu ule mzigo uliozidi unahitaji kuhifadhi hapa, unauhifadhi.
Ndio. Aha. Sawa.
Umeionaje huduma hii kwanza?
Huduma hii naona ni nzuri kwa sababu tutakuwa hatupotezi muda wa kusafiri na hatupotezi mizigo yetu.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Maana wakati mwingine unaweza ukalazimika mahali hata kutupa vitu kwamba hiki sasa kama kinezidi na mimi nina ulazima wa kusafiri leo, basi hiki afadhali nikiache niende na hiki kinachostahili.
Asante sana. Bana kiongozi, mambo vipi?
Shwari, kwema bro?
Kwema kabisa.
Kwema.
Nataka kufahamu umeionaje huduma hii ya kuhifadhi mizigo hapa?
Huduma hii ni nzuri sana kwa sababu naitwa Hamidu Jumanne Hamidu.
Unaitwa nani kwanza? Ndio.
Naam, kutoka Zanzibar.
Huduma hii?
Huduma hii ni nzuri. Tunaifurahia kwa sababu vitu vinakuwa salama muda wote.
Ndio.
Kila unapotembea ina maana unaamini kuwa vitu vyako viko salama na utakaporudi ina maana unavikuta kwenye usalama wa hali ya juu kwa sababu ni sehemu salama. Pia na ni sehemu ambayo hiyo hiyo unapata usafiri. Kwa hiyo ni sehemu husika pamoja na safari yake. Kwa hiyo haina shida na tunafurahia huduma hii.
Asante sana.
Naam.
Sasa mtazamaji, kama umewahi kusafiri na usafiri huu wa SGR, halafu kwa bahati mbaya ukasahau ama ukapoteza kitambulisho chako cha taifa, kadi ya benki, simu, laptop, saa na kadhalika, nikwambie tu usiwe na mashaka. Karibu katika chumba hiki cha kuhifadhi mizigo, utapata vitu vyako vyote vipo. Mimi nimeshuhudia kadi mbalimbali za benki, nimeshuhudia vitambulisho vya taifa, nimeshuhudia vitabu, nimeshuhudia simu na laptop vipo hapa. Kwa hiyo usipate mashaka, karibu, njoo uliza uweze kupata mali yako. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hakika stesheni hii ya kimataifa ya SGR hakuna kitakachopotea.
Reli yetu.